Si mtoto wa Mourinho huyu?
Wajua kila mwamba ngozi huvuta upande wake. Sasa sasa kwa sababu
Kwa hiyo maanake ukisema Real watachukua wao tayari utakuwa umemumisa.
Acha niseme.
alafu Man U tayari wapo. Sasa sisi tutakuwa wapi?
Mambo yatabadilika mwaka huu. Kwanza kuna timu tano kutoka kule Uingereza na haitakuwa rahisi pale. Na ukiangalia pia timu zingine tuseme Messi atataka kumuonesha Ronaldo kitu. So pia atakuja na ubaya wake pale. Lakini kusema kweli timu ambayo italeta shida sana mwaka huu ni timu ya Mourinho, sidanganyi.
Hasani.
Kama ulivyosema kila mwamba ngoma, lakini wajua tunasema jana tumeshuhudia mabao 27. Siku ya Jumanne mabao 28 kwenye klabu bingwa barani Ulaya hatua ya makundi.
28.
Nikiutangaza huo mpira jana, kuna ripota wetu wa Bungoma Robert Wanyonyi alinitumia rafa akanambia, Sani, hebu angalieni zile za sava za Champions League.
Robert Wanyonyi.
Manake walikuwa wanaona mabao ni matatu matatu, Real matatu, Bayern matatu, nini mpaka sasa Man U pia matatu, mpaka wakaanza kuharibu hao wengine.
Naam.
Amemzungumzia Messi, tunafurahi tulimuona Messi, Neymar, Mbappe. Sasa Ronaldo ilibidi ajibu jana. Uliona alichokifanya alipofunga bao la pili, hiyo penalty? Alikimbia kulichukua ule mpira auweke katikati kwa sababu anatafuta nini?
Bao la tatu.
Hat-trick.
Bao la tatu.
Manake anajua anafukuzana na Messi, na mwaka huu Neymar pia unajua na vitu anafanya kule PSG, Ligue
Na Messi.
Neymar anataka kuonesha watu kwamba pale Barcelona alikuwa amefungiwa.
1.
Sasa anataka kuonesha ubabe wake.
Nakuwa mfungiwa.
Na hapo najua kwamba kutakuwa na kibarua. Yeye, Cavani, Mbappe, hapo si mchezo bana.
Na Di Maria alikosekana.
Pale patakuwa rahisi.
Hivi Apoel Nicosia ni majamaa kujaza timu tu, kujaza michuano idadi tu.
Kujaza ya basi.
Lakini mabingwa ligi yao kule Cyprus.
Hasani, Feyenoord dhidi ya Manchester City, matokeo ambayo yalitarajiwa.
Naam.
Huko nyumbani watu wasema kila siku kwamba mcheza kwao hutuzwa na hutunzwa.
Kutuzwa
Umeangalia klabu bingwa tajriba imefanya kazi. Kuna baadhi ya timu zimepigwa nyumbani. Celtic ilifanywaje na PSG nyumbani? Porto jana pia imepigwa nyumbani.
5 pale.
Benfica
Benfica imefungwa nyumbani, kutaja tu baadhi ya timu. Lakini naangalia, nilitarajia zaidi ya mabao 4 kutoka kwa Real Madrid baada ya kile PSG alichokifanya huko Celtic, baada ya kile Man City nilitarajia watashinda, lakini si mabao mengi kiasi hicho. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ukiangalia ligi kuu ya Uingereza, Man City sawa na Liverpool wana viungo na washambulizi wazuri, lakini ile ngome kina Otamendi huwa inavuja.
Huwa inavuja.
Nilitarajia kwamba angalau Feyenoord ingepata goli moja la kufutia machozi nyumbani, lakini mwisho wa siku alipigwa kweli kweli. Kwa hiyo hongera kwa Guardiola.
Kwa muhtasari, kama sekunde kama 10, Jafet, Manchester City huwa katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya kana kwamba wanacheza na uoga, lakini hapo jana mabao 4
Feyenoord mimi kusema kweli waliniangusha sana. Ni timu nzuri lakini jana I think sijui nini kilikuwa kibaya.
alikuwa amewekeza huyo
Hapana, Feyenoord sijui jana wamesumbua hizi miaka zingine. Jana sijui kulikuwaje. Stones akifunga bao 2 pale bana Stones. Hapana, lakini nadhani walikuwa waoga. Na Man City pia ukiangalia msimu huu kumekuwa na maongeo sana juu ya Man City. Sasa unajua timu zingine zitaogopa kwamba ai timu watu wameiongea sana ni timu nzuri. Sasa nadhani pia hiyo ilicheza kwa akili za wana Feyenoord.
Mpenzi mtazamaji, kukumbusha tu katika mitandao ya kijamii tunakuuliza, je, Arsenal iko tayari? Maanake leo ni majamaa wa Alhamisi hawa ndio nakuuliza katika dimba la Europa. Je, Arsenal iko tayari kuchuana na FC Cologne katika dimba la Europa leo usiku? Lewis Oso anasema wait until then, tutakuwa tayari. Francis Miatu anasemaje? Arsenali wako tayari sana kwa sababu wanakutana na mnyonge the Beast. Anasema mimi kama shabiki mkuu niko tayari kupata ushindi usiku wa leo. Endelee kutuma jumbe zenu, tutazidi kuzimimina papa hapa studio. Napumua kidogo, lakini kirejea tutaangazia Shakhtar Donetsk, FC Porto, Monaco na dimba la Europa. Nani anakutana na nani leo usiku? Sicheze mbali.